Mfanyakazi? Hivi yule mfanyakazi au malaya wako?
Mke wangu, ina maana kuleta mfanyakazi hapa nyumbani ni kosa? Nafanya haya yote lengo ni kukusaidia wewe.
Ushawahi kuona wapi mfanyakazi mzuri namna ile? Mimi nishazoea mara nyingi wafanyakazi wanakuwaga ni wabaya wabaya, wa shamba. Unaletea mfanyakazi mweupe, mrefu, ana shape mzuri kuliko hata mimi mkeo.
Nafanya haya yote lengo ni kukusaidia wewe.
Hata kama kuna wafanyakazi wengi, kuna wasichana wengi wa mtaani wenye sura mbaya ambao hawana mionekano. Eh? Unakuja kuniletea mtu wa tofauti kabisa. Mwanamke mzuri amekosa nini yule?
Lakini ukumbuke pia kumpa kazi yeye ni njia ya kumsaidia aweze kujikimu yeye na mahitaji yake binafsi.
Mume wangu mimi sijalizika nayo. Sijalizishwa kabisa, sitaki. Mimi sitaki kumuona humu ndani. Nibadilishie mtu mwingine, mimi sitaki kumuona. Kama ndio hivyo basi niache nifanye kazi zangu mwenyewe. Sitaki. Sitaki. Unanijua.
Sawa. Tufanye hivi. Tumpe muda tuangalie kwanza ufanyaji kazi wake yeye upoje. Ikitokea haendi kama jinsi ambavyo sisi tunahitaji, basi tutamfukuza, alafu tumtafute huyo Andunje anayemtaka wewe. Sawa kama.
Nakupa siku mbili tu.
Siku mbili tena.
Ndio hivyo.
Mama, mbona dada amemvuta shemeji kwa hasira sana? Kuna tatizo?
Hayakuhusu. Kilichokuleta hapa ni kazi tu na sio upekepeke. Tena nisikilize. Usipotuliza akili yako hapa, hii kazi utaiona kazi ngumu sana kwako.
Basi mama, naomba unisamehe.
Mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini,
Jamani, kama jinsi nilivyowaambia awali, huyu hapa ni mdada wa kazi. Atakuwepo hapa nyumbani kuanzia leo. Jisikie huru. Mai,
Be.
jisikie huru.
Sawa, kazi njema.
Asante. Baby. Jamani, acha.
Kazi njema baba.
Wewe. Ayemchukua magunia yako watu nikupeleke chumbani kwako. Changamka. Mimi dada ya kijijini nimepoza. Chekishia kwanza. Hebu tuondoke huko. Tuondoke huko, changamka. Hivi una akili kweli wewe? Yaani unanidondokea mimi?
Samahani dada, bahati mbaya.
Nani dada yako? Yaani ndani kwangu unaanza kuniletea madrama. Nitakuumiza wewe, jiangalie. Angalia. Haya, tuondoke. Tuondoke.
mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo yatapita.
Remi,
Niambie Twizy.
samahani kama nitakuwa nimekusumbua ndugu yangu.
Bila samahani, niambie.
Si unakumbuka jana nilikwambia kwamba mke wangu hajaridhia kile kitendo cha kumleta msichana wa kazi pale ndani?
Yes, nakumbuka.
Imekuwa changamoto zaidi. Yaani mke wangu hatuelewani pale ndani. Yaani muda wote kanuna. Yaani imekuwa ni visa, nyumba haina amani hata kidogo ndugu yangu. Unajua mpaka nakuita hapa, mimi nakuamini kabisa wewe ni ndugu yangu ambaye mara nyingi nimekuwa nakushirikisha kwenye changamoto nyingi ambazo nakuwa napitia.
Twizy, hii ndio maana halisi ya wanawake wazuri kukaa nyumba moja. Lazima changamoto kama hizi zitokee. Lakini mimi nilikuwa na wazo moja. Ungejaribu kuongea na mama mkwe, aongee na mwanae.
Kwa sababu hii tabia mwisho wa siku ni sio nzuri sana. Itakuharibia hata wewe pia.
Yaani kwa mama mkwe hapo ndio kabisa. Unajua kinachoendelea hiki, mimi naamini kabisa mama mkwe yuko nyuma ya hili. Yaani yeye ndo anampa nguvu mke wangu.
I say, hii changamoto. Hii ni changamoto kubwa sana. Unajua hadi kuna muda hadi mimi pia na kuonea huruma sana wewe kwa changamoto ambazo unapitia. Yaani ningiwa mimi sijui kikoaje.
Lakini kosa langu mimi hapo ni nini? Kuleta msichana wa kazi lengo ni kumsaidia yeye. Lakini nimekuja kugundua kinachomsumbua ni wivu. Unajua imefikia hatua ananinyima mpaka unyumba. Yaani ni hatuelewani. Hapa naongea na wewe jana tumelala mzungu wa nne. Sasa kiukweli ni inanikasirisha na yaani napata hasira. Imefikia hatua leo nimeondoka, sijaacha pesa yote pale nyumbani.
Lakini Twizy, mimi naweza nikasema mwache mkeo, lakini kwa umesema kwamba unampenda sana mke wako,
Siwezi kumwacha mke wangu, nampenda sana. Hivyo naamini ataisha tu, lakini
ila mimi nilikuwa na wazo moja. Inatakiwa umuite mkeo, umuite na mama mkwe, uongee nao vizuri kwa hasira na kwa uweledi mkubwa, ili mradi heshima ibaki kuwa heshima ya mume ndani. Haiwezekani wakupande kichwani bro. Wewe ni mwanaume, mwanamke aweza kuzidi maarifa kaka. Fanya kitu.
sawa. Ah, vipi lakini kuhusu ile biti ushaandikia?
Ile biti kali sana na nilicholea cholea mistari kadhaa. Pia sasa hivi nahitaji nikamalizie.
Sawa.
Okay.
Ah bwana, baadaye.
Kamsalimie bwana shemeji.
Yeah. Oh, oh, oh,
Hivi shamba liko wapi? Linaitwa nani vile?
Si anaitwa Mai? Mai, anaitwa Mai. Sawa.
Changanya. We Mai! Minywele! Be. Be. Njoo huku. Sijui limetoka wapi mama? Mimi linanikera.
Ni kazi unayo.
Unapoitwa changamka binti. Utakuja kuolewa kweli wewe?
Wenzio wanapohitaji kazi wanakuwa wanachangamka. Wewe mbona umepoa hivyo? Hivyo kweli umekuja kufanya kazi ama kuna kitu umekuja kukifuata humu ndani? Na wewe kabila gani kwanza?
Mama, hivi unavyomuona huyu hata ukimuuliza kabila lake atajua kweli huyu?
Unatakiwa uchangamke. Wewe unataka kazi. Mbona umepoa? Hapa kazi. Sio unasubaa subaa. Wewe uko kanisani hapa.
Sasa sikia. Nisikilize kwa makini. Hela hii. Shika. Nisikilize kwa makini. Maana akili zako wewe unazijua mwenyewe. Hela hiyo nimekupa. Hela sio makaratasi. Nenda gengeni. Sasa nakuagiza uende huko ukazunguke zunguka ufanye vitu ambavyo sio vya msingi, tutakosana. Naomba uende gengeni kaniletee nyanya, kitunguu, bamia na mafuta ya kupima. Kwenye hela hiyo hiyo sasa uje upoteze. Ehe. Uwai. Sawa.
Sasa dada genge hapa nyumbani kwako.
Hivi mama ametoka wapi huyu? Mimi ananikera jamani. Mbona umepoza binti? Una hivi ulikotoka huko njiani hujakutana na genge huko? Ulipokuwa unapita ulikuwa umefumba macho, si ndio?
Nimeona.
Aha, kumbe ulikuwa unanitania, si ndio? Unanipima. Wewe unasubiri nini?
Toka bwana hapa.
Nimepoza.
Kapoza. Huwa na jambo lake hapa. Wewe unamuona kapoa huyu?
Mama inaonekana kali malaya malaya hivi.
Wewe unamuonaje? Kwanza mtoto kaenda hewani, mtoto mzuri, ana rangi ya mtume huyu. Haweka hapo hapo kwa kujiamini kwako. Yule kaja kikazi hapa kama hujui. Mimi ndo nakwambia wewe jiamini sana hichi tako la mchina nalo. Huyu kaja hapa kaja kikazi zaidi.
Ah, mama. Unanitisha. Kwani mimi sina tako?
Tako kwa tako gani leo ulikuwa nalo? Wewe mwenyewe kaenda hewani, rangi anayo mzuri, mfanyakazi atakuwa huyu. Huyu mfanyakazi huyu.
Mama mwenyewe hilo nalihisi. Mbona mzuri sana kunizidi hata mimi.
Eti Mai kuwa makini.
Mama bwana ushaanza kunikwaza aishi bwana.
Kazi njema bae ndio uwe makini sasa.
oh, oh.
Asante. Sasa kakaangu, mimi nina shida, sijui utanisaidia.
Ongea, upo huru, ongea nitakusaidia.
Mimi nimekuja kukopa viungo vya 1000 tu.
Ah, okay. Ila sasa wewe unaonekana ni mgeni katika mazingira haya, si ndio? Sasa je, nakukopesha vipi na mtu ambaye sikufahamu?
Ah, mimi ni mgeni kweli, lakini nakaa pale chini pale kuna mkaka ana matatu mengi wanamuita nani vile? Twizy yeye.
Ah. Twizy. Kwa hiyo hiyo pesa ataleta Twizy ama ataleta mkewe?
Hata mimi tu nitaleta
Ah, sawa. Unakopa vitu vya shilingi ngapi?
1000.
Nini na nini?
Oh, yeah. Oh, ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha meni.
Sasa saa ngapi? Hujui kusoma. Saa ngapi?
Dada, lakini nilipotea.
Nani dada yako? We binti, nimekutuma hapa saa 4. Unanirudia sasa hivi saa 5. Unataka kunizoea eh? Ushaujua mji. Hivi ulienda gengeni au ulienda gesti? Eh? Ushaanza kusifiwa sifia huko mtaani. Washaanza kukwambia una kishundo, washaanza kukwambia wewe mzuri, ushaanza kusifiwa, unaanza mimi kunipanda kichwani. Unanijua vizuri wewe? Gengeni ni hapo tu dakika 5 ushafika. Unanirudia saa 6 mimi hapa.
Mimi nilipita huku.
Ah, ushakuwa mwenyeji. Ushakuwa mwenyeji, unapita unapopataka, unakuja unavyotaka. Tafadhali. Mama tafadhali, mama nitamharibu mama. Mama.
Nasra mwanangu, nilikwambia huu ni moto wa kuotea mbali. Huyu sio mwana kijiji huyu. Huyu ni mtoto wa mjini huyu. Si unanielewa? Huyu tayari ameshatongozwa. Wewe binti, umeshapata bwana eh?
Mama naomba niache. Mama kama amekuja na nia zake hapa ndani kwangu, mimi ndo Nasra. Mimi ndo mama mwenye mji, mama mwenye nyumba. Huwezi kuniitia madrama yako, nitakunyosha. Na hapa ni nyumbani kwangu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuja kunivamia kwenye nyumba yangu. Kama kuna kingine kimekuleta humu ndani, binti, binti utaumia. Huwezi kufanya chochote kinyume na mimi. Tumeelewana au ulienda gesti? Eh? Hebu niangalie ninapoongea na wewe, niangalie. Itanisaidia nini? Itanisaidia nini na kuuliza mjinga? Umefuata nini ndani kwangu? Umefuata nini? Inuka. Dada, unafungulia gesi mpaka kule wanasikia. Wewe, wewe. Mapishi ya wapi haya?
Amna dada, wakati nawasha sana shangaa imewaka kubwa.
Ulivyotoka huko kijijini kuja kwamba kazi hukufundishwa namna ya kuwasha gesi. Hukufundishwa?
Nisamehe dada.
Nikusamee kirahisi rahisi eh? Wewe usije ukanilipulia nyumba. Haya, unafungua gesi namna hii nyumba ikalipuka, itakuwaje? Huoni kama ni hatari?
Nisamehe dada basi.
Sinaongea na wewe kila muda nisamee, afu nakuongea. Wewe mbona ni mharibifu sana wewe? Mbona ni mharibifu sana? Eh? Yaani gesi unafungulia namna hiyo, kila mtu anasikia. Kweli? Gesi nimenunua 25,000. Hujui bei yake. Juzi tu nimenunua mtungi bado mpya huu. Nimetoa hela juzi tu. Leo umeharibu gesi, kesho utachukua vikombe utavunja, si ndio?
Nisamehe.
Wewe, sitaki msamaha wako, naomba tu. Tangulia. Sitaki, naomba uondoke nyumbani kwangu. Sikutaki mwanamke. Mwanamke wa wewe, tena usinitie hasira.
Naomba nisamehe dada, mimi nitaenda wapi lakini? Ni bahati mbaya tu niliwasha gesi kwa nguvu.
Sitaki, naomba uondoke. Eh?
Sasa
Nina hasira sana. Unajua tumetumia gharama gani kuwezesha hii nyumba mpaka imesimama hivi?
Unaona tu hivyo tu ndani vimependeza, unaona ni rahisi, unataka kwanza kuniharibia, eh?
Dada nisamehe.
We, unaona msamaha, hebu geuka. Ulikuja hivi wewe? Leo tu unaanza kuwa hivyo. Eh, unaniharibia vitu, sitaki na kumbe unaendelea.
Sasa dada, mimi nitaenda wapi? Afu sina nauli.
Una nauli? Ulivyokuja hapa nani alikupa nauli?
Dada, sirudi tena, nisamehe.
Tena wewe sitaki na kuongea uniongeleshe. Wewe binti nitakuwa wewe chokola. Chokola wa mtaani, kama huna kwenu huna nauli utajua mwenyewe. Wewe si mzuri, unaweza kupata hela, unaweza kupata wanaume atakupa hela na huko uondoke nyumbani kwangu. Chukua mabegi, unamwacha nani? Unamwacha. Chukua takataka zako. Shika na uondoke. Mjinga wewe, mwenda wazimu. Unakuja kunitawala mimi? Eh? Unajikuta nani yani? Kisa mrefu eh?
Kaa. Niambieni. Nani alitoa idhini ya kumfukuza udada hapa ndani? Mke wangu, unaweza kunidhihirishia kiasi gani kwamba hauna roho mbaya kiasi hiki? Yaani ndani ya siku moja unamfukuza?
Lakini mume wangu.
Lakini nini? Huyu si binadamu kama wewe.
Mume wangu, unanijua kabisa mimi mkeo, mimi sina shida. Ukiona mpaka nimefanya hivyo, unajua kulikuwa kuna tatizo mume wangu.
Ungenisubiri mimi mwenyewe, ningelitatua hili.
Alinifokea.
Yeah.
Akaniambia maneno ya ajabu ya shombo.
Ah, dada.
Umemwona alivyojeuri?
Mimi ndo naweza kuamua kwamba akae hapa au aondoke. Na kujua vizuri tabia zako mke wangu.
Lakini baba,
Usitake nikuvunjie heshima. Na kuheshimu sana mama mkwe. Nifuate.
Matatizo yatapita, pita. Na mimi naamini kupitia Baba. Kwisha, yatakwisha matatizo yatapita, pita.
utaratibu wa kula peke yako umeanzia wapi? Utaratibu wa humu ndani, anayeweza kula peke yake ni mtoto wangu au mume wake tu, lakini sio wewe. Sheria humu ndani tunakaa wote kwa pamoja tunakula mezani. Wewe umejipakulia peke yako unakula wewe kama nani?
Lakini mama, mimi sikula.
Mimi sio mama yako. Hebu lete chakula hichi wewe. Tena nisikilize. Mwanzo na mwisho kuchukua chakula unakaa peke yako unakula. Tena ukome. Nitakufukuza humu ndani, usizani kama huyo bosi wako huyo sijui uone kama mimi namuogopa. Mimi simuogopi. Mimi nakaa humu ndani kwa nguvu ya mtoto wangu. Upo? Mwanangu kaolewa humu ndani, sio wewe. Wewe umerudishwa kwa nguvu zote unajishaua hapa. Nitakutimua mimi. Mimi ndo mama mkwe humu ndani. Wewe vipi? Wewe unaonekana kwani kuna njaa eh? Nakutimua mimi. Shenzi wewe mmoja wewe.
Oh.
Nipe basi kidogo.
Nini tena kusumbuana jamani sasa hivi usiku?
Kusumbua tena?
Kwani nini unanisumbua? Mimi nina usingizi jamani.
Ni haki yangu lakini mke wangu. Nipe bana, usiwe hivyo.
Unanisumbua bwana. Nimechoka, wewe usiku sasa hivi.
Ina maana kugombana mchana ndo kunasababisha uweze kuninyima. Usiwe hivyo basi, geuka.
Niache.
Kidogo.
Niache.
Kidogo.
Si ukamfuate mfanyakazi wako wa house girl wako huyo.
Sasa mfanyakazi anakujaje mpaka chumbani?
Mchana umeniaibisha mbele ya house girl, umenitukana, umenifedhehesha. Sasa hivi eti unakuja kunifuata eti unajisikia. Unajisikia nini? Mimi sijisikii. Mfuate huyo huyo ulo nani mchana.
Mke wangu, lakini mbona hivi vitu vinaongeleka? Please, geuka basi.
We mbishi eh?
Nitazame.
Sitaki.
Wewe ndo mke wangu lakini.
Bwana!
Basi toka. Ondoka sasa.
Hi? Kwa unafikiri issue?
Sogea basi.
Ish.
Na utaona.
Jioni.
Utaona.
Hi? Uchu umekuzidi, sikupi.
Utaona. Na sehemu humu ndani. Wewe na mama yako mtashinda njaa.
Tena usiniguse. Tena jifunike mshuka wako peke yako.
Una mke mwenyewe nilikuwa kwa bahati mbaya.
Nyoko mfupi. Ndio.
Utaona.
Usiniongeleshe bwana.
Sawa.
Haya matatizo yatapita, pita. Na mimi naamini kupita.
Ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu?
Safi kaka, kwema?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mungu ni mwema kaka, tunamshukuru Mungu.
Na unapo kwa fani yako hapa.
Si unajua kazi zetu hizi za sanaa lazima kila siku practice.
Sahihi.
Unajua sasa hivi nimekuwa competition sana, lazima ujiweke fit kila siku.
Sawa. Na vipi kuhusu yule binti niliyokuletea?
Mfanyakazi
Yes.
yuko vizuri. Lakini unajua sasa hivi ndo naamini kwamba wanawake ni viumbe wa ajabu sana, hasa mke wangu mimi. Nilikubali wazo lako la kumleta msichana wa kazi ni kwa sababu nilikuwa naona mke wangu kuna baadhi ya maeneo alikuwa hafiti kabisa. Mfano, wewe unajua sisi ambao tunafanya sanaa, kuna simu zinaitaga zile za Vimeo, si unajua?
Ndio.
Papo, oh bana mchongo. Unatoka zako hapa chapo unakimbia nyumbani, unafika nguo chafu zote. Kama kafua hajapiga pasi wiki nzima. Kwa hiyo nikawa naamini kabisa kwamba nikimpeleka yule itaenda kumsaidia yeye. Lakini kanishangaza sana. Ananiambiaje? Mimi sijampenda. Kisa tu ni mzuri.
Lakini Twizy, hata kwenye vitabu vya dini, si ndio, viliandikwa ishi na wanawake kwa akili, na ule muda ambao kutumia akili ndio huo hapa. Wewe ni mwanaume kaka, lazima uonyeshe wanaume wako hapa.
Lakini kaka, hiyo kutumia akili kumchukulia msichana wa kazi kwa ajili ya kumsaidia kazi, si pia nimetumia akili, kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba hivyo vitu ambavyo anashindwa kuvifanya, angesaidiwa kwake ningekuwa nafuu.
Sawa. Na vipi kuhusu kazi? Yuko fresh au ana sita sita?
Kwa sababu ni siku ya kwanza, siwezi kuongea kama yuko vizuri au la, lakini natumai baada ya hizi siku mbili nitakuwa nishapata jibu. Sema hivi, ni kweli yule ni wa kijijini au mtu wa mjini? Maana wewe usinidanganye bana.
Hapana Twizy, yule binti ni wa kijijini kwetu kabisa, na unavyomwona ule pale ana dada yake. Oya, ni pisi hatari, hafai.
Bana. Ama kweli Mungu ni mwema. Kabariki sana kijiji chenu kwa sababu hata wewe mwenyewe mzuri.
Yaani mimi tena mzuri, unaotana sana mwanangu.
Utani kweli.
Sema mimi na imani kitu kimoja, Shemu ataelewa tu, wewe ongea naye kwa utulivu. Ina maana muda wa kutumia akili ndo mwanamke anaweza akakuzidi wewe.
Naamini halitashindikana. Yule ni mke wangu. Kwa hiyo nitajua jinsi gani ya kumtreat litaisha.
Sawa. Nilivyokuwa nakuja hapa, kuna kodi ulikuwa unapiga zimenishawishi sana. Unaweza kugusa kidogo hapa?
Azele.
Nipigie kidogo hapa.
Basi wezi amini ni freestyle. Sidhani kama nitakumbuka, lakini ilikuwa ni Yeah, ilikuwa G major.
Ni freestyle?
No, ilikuwa okay, nilikuwa nipo kwenye arpeggio.
Haya matatizo yatapita, pita. Na mimi naamini kupitia
Asante.
Oh, karibu.
Asante sana. Sasa hizi.
Salama, karibu.
Kuna mdada alifika pale gengeni kwangu jana, akakopa mboga za buku, akanielekeza kuwa anaishi hapa. Kwa hiyo nimefuatilia kwa kiasi sasa.
Yukoje labda?
Ni dada fulani mrefu mrefu hivi, mweupe fulani.
Hajakwambia jina lake?
Aliniambia kuwa anaitwa Mai.
Mai? Una uhakika?
Na uhakika alifika pale jana akakopa. Asante, barikiwe.
Haya. Hivi mwanamke ananichukuliaje? Mama.
Nini tena kumekucha? Ha?
Mama. Mama, nitakuja kumuua mtu. Mama, nitakuja kumuua mtu.
Kitu gani tena?
Utakuja kunipeleka mahakamani mama. Hey. Sitaki. Naomba uniitie mwanamke. Yuko wapi?
Nani?
Nani? Huyo Mai yuko wapi?
Mai? Mai!
We Mai! Be.
Kuja hapa. Kuja hapa.
Wewe.
Hivi wewe Mai, dadako jana alikupa pesa? Kwa nini leo unatuletea habari ya kukopa mboga? Hivi unavyoona humu ndani sisi tunaweza tukakopa mboga? Naomba uniambia pesa umepeleka wapi?
Mama, mbona unaongea naye hivyo?
Namuuliza pesa amepeleka wapi?
Huyu sio kuongea naye hivyo. Wewe sikiliza. Naomba uniambie pesa umepeleka wapi?
Amna dada, jana wakati naenda sokoni kuna wakaka nilikutana nao pale. Sasa wakaniibia ile pesa, mi nikaogopa kurudi bila vitu, ndio maana nikaenda kumkopa yule mkaka afu nikamwelekeza hapo napokaa.
Halafu mbona kaja na madrama? Juzi tu hapa jana katoka kufanyaje? Kufungua gesi. Sasa hivi ameenda kukopa. We ni nani kwenye hii nyumba? Mbona umekuja kama chuma ulete? Mara ya kwanza umefungulia gesi. Mara ya pili umeenda kukopa vitu. Binti, nataka pesa yangu. Naomba uniambie vizuri, unieleze vizuri.
Cheki mwenyewe yake huyu.
Halafu masuala ya kwenda huko unaenda kukopa vitu bila ridhaa yangu, unaenda kukopa kwa majirani.
Kwanza anakaaje kwenye sofa? Hebu shushe chini. Ah, shuka hivi. Kalaga hapo. Kwani kuna sofa hivi?
Hapa sio tunakaa sisi mabosi zako, tunakaa tunaongea na wewe tena wewe umekuja kukaa hapa kwenye sofa.
Hebu sogea huko.
Naomba uniambie vizuri.
Hebu msinisogezee hivi.
Pesa umeweka wapi?
Wewe lazima una nini?
Pesa umeweka wapi? Mama, mama. Hizi nywele kila siku nakwambiaga shoga naye, wewe dege ukasukage.
Nimekumbuka kuna mdada.
Msuke hata mama si unaweza kusuka. Hata vibutu.
Huyu wewe, huyu mpeleke saluni ukatengeneze.
Njoo. Jamani.
Pole sana Mike. Najua ambayo unayapitia, lakini pia namjua vizuri mke wangu, ila nikuhakikishie tu haya yataisha.
Sawa, lakini mbona hamna kitu kibaya kinachoendelea humu ndani? Mimi, dada pamoja na mama tunaishi vizuri tu kama familia. Hata kile kitendo cha kutukuta pale hamna kitu chochote kibaya kilichokuwa kinaendelea. Sasa yani bora tu ungemfungulia, si unamsikia anavyolalamika.
Mai, najua kama unajaribu kumtetea dada yako, lakini mimi yule ni mke wangu, namjua vizuri. Alafu kuhusiana na yeye kukaa ndani, nitamfungulia pale ambapo mimi nitahitaji, lakini nahitaji aweze kujifunza katika hili ambalo anafanya.
Sawa, sijakataa ni mke wako unamjua vizuri, lakini sisi humu ndani hamna utofauti wowote. Yaani tunaishi tu vizuri, hamna shida. Sasa unaposema umfungie hivyo sio vizuri, ungemfungulia tu, maana hamna kitu chochote kibaya kinachoendelea.
Sawa, nakuelewa Mai, lakini nishakwambia nitamfungulia ambapo mimi nitahitaji au nitaona ni sawa, kwa sababu lengo nahitaji pia aweze kujifunza.
Kingine, ukikuta na kitu chochote hapa ndani, usisite kuniambia. Niko hapa kama kakako.
Sawa, nitakuwa nakwambia kila kitu. Lakini tutapoa ndani.
Kuwa na amani. Sawa. Baadaye. Mke wangu, ina maana kukufungia ndani ndio kunasababisha hivyo, yaani unakasirika kiasi hiko? Usinifanyie hivyo basi, naomba basi kidogo.
Niache basi. Una makelele lakini wewe msumbufu.
Usinifanyie hivyo bana. Nimekumisi sana. Nipe basi kidogo. Please.
Naomba unisikilize kwa makini. Wewe kuna taka lako jambo unajifanya kuwa mnyenyekevu, lakini mimi umenifungia humu ndani, umenifungia siku nzima. Umeenda huko kwenye mambo yako, nimekaa humu ndani kama mtumwa. Toka amekuja huyu mwanamke humu ndani, sasa hivi ushaniona mimi ni kama mtumwa wako. Mara hili mara ile, mimi kosa langu liko wapi? Mtu amekosea nisimuelekeze? Nikiongea nina mdomo, nikimuelekeza nina mdomo, akiunguza vitu nisiongee, nikiongea nishaharibu. Unanifungia hadi ndani. Alafu sitaki usumbufu tena, naomba uniache.
Sawa, lakini ukumbuke mke wangu, huko ni chumbani. Masuala ya kule sebleni tuyaache kule. Niko na wewe chumbani, tuangalie kwanza mambo yetu. Baada hapo sasa ndo hayo mengine yatajiri. Unanikatili bana, usinifanyie hivyo.
Kwa kuwa unataka sitaki we, naomba uniache.
Nipe bana.
Nisikilize kwa makini. Tena usinitibue. Ninaomba uniache. Naongea tena kwa mara nyingine. Sihitaji. Sihitaji. Unataka lako ili ufurahishe wewe nafsi yako, hujali kuhusu wengine. Baadaye mambo yanarudi vile vile. Sitaki. Uniache, nakwambia tena kwa kumsisitizo.
Wala sio. Mke wangu, kidogo tu. Nipe kidogo tafadhali, nakuomba. Babe.
Niachie basi.
Toa basi kijola.
Wewe. Naomba uniache. Wewe, tutagombana sasa hivi, tutaharibiana siku. Utafanya usiku wako uwe mbaya. Toka, lala huko. Sitaki. Usiniguse. Nitaongea kwa sauti sasa hivi, kila mtu atasikia, nitakuaibisha huko. Nadhani umenielewa. Nitakuaibisha sasa hivi. Kama unaona huwezi kulala na mimi nikikaa hivi na kusumbua na kuletea matatizo, naenda kalale chini. Usije kunisumbua sumbua mimi. Uende ukalale chini huko. Na tena usiniguse. Uniache mimi nipumzike sasa hivi.
Nimekumind. Yaani nimekumind, utaona.
Yeah. Oh.
Sasa mbona muda wote unaendelea kulia? Unalia nini? Kinachokufanya wewe unalia, unalia nini?
Mama, wewe uelewi. Uelewi mwanao unachokipitia. Mama, mimi napitia wakati mgumu kwa sasa. Mama, ndoa yangu imekuwa kwenye matatizo. Mume wangu kabadilika. Sio yule nilomzoea, alokuwa akinipenda na kunijali. Mama, imefikia hatua mume wangu mimi ananifungia ndani. Mimi nashinda ndani kutwa nzima, amenifungia kwa sababu ya yule mfanyakazi.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu kidudu mtu ndiye anakufanya wewe unalia? Huyu mfanyakazi wa kwa ndani ndiye anakufanya wewe anakuuliza kila siku?
Mama, unachukulia rahisi, lakini sio rahisi kama unavyodhani. Kumbuka yule mwanaume mimi nampenda, mimi simuigizii. Nampenda mume wangu. Sasa mimi ninavyoona mume wangu kabadilika, unahisi mimi nitajisikiaje? Sasa hivi hakuna amani.
Mimi mwenyewe pia unavolia mimi sipendi. Unavyohuzunika kila siku kwenye nyumba yako, mimi mwenyewe pia naumia kama mama yako. Sasa nisikilize.
Mwanamume huwa anapikwa. Huyu mmeo anahitaji kupikwa. Unavolia kila siku mimi naumia kama mzazi. Unanielewa eh? Sihitaji uwe hivyo. Kwa hiyo huyu mfanyakazi wako ndio anakufanya wewe unalia kila siku. Sasa baba yako alikuwa jeuri kama huyu mmeo. Nimeenda kumshughulikia lakini kawa mdogo kama plitoni. Huyu naye pia mmeo anataka kwenda kushughulikiwa. Hiyo kazi mwanangu naomba uniachie mimi.
Mama, kwa hiyo unamaanisha nini?
Anatakiwa kuwekwa hapa. Si atulie. Anataka kutulizwa. Sasa mimi mmeo tenda kumtuliza. Wewe utashangaa. Kama alikuwa akupendi, atakupenda kuanzia leo. Nipe siku hii, nishinde leo. Acha nikamshughulikie mmeo.
Kwani maana kwamba ukishampika kila kitu kitakuwa kimeisha?
Atakuwa sawa. Tena atatulia, uweze amini. Niamini mimi.
Atanipenda tena kama mwanzo?
Zaidi ya mwanzo. Unanielewa mwanangu eh? Nipe siku hii moja. Acha nikamshughulikie mmeo. Naona huyo mmeo anajeuri kama baba yako. Baba yako naye alikuwa hivi hivi. Tulienda vizuri lakini dakika za mwisho akawa anaanza kuleta mambo ya dharau. Kama hivyo unavyolia mtoto wangu. Ila mimi sijawahi kulia. Nilimwendea sehemu. Katulia mwenyewe kama mdogo. Huyu naye pia atakuwa mdogo kama alivyokuwa marehemu babako.
Anamjalijali mtu tu mjakazi ambaye amekuja juzi. Mimi napoona kabisa ataenda kunyang'anya furaha yangu, ataenda kuninyang'anya furaha yangu, na mimi siko tayari hiki kitokee mama. Inaniuma, inaniuma sana. Kwa nini awe hivyo mume wangu? Kwa nini?
Acha tu tukamshughulikie.
Mama, nakupenda sana.
Na atashughulikika vizuri, atapikika vizuri na ataiva.
Nakupenda sana mama yangu.
Ninapokupenda mtoto wenyewe ndio wewe tu.
Nakupenda pia mama.
Ah, oh, sina hata sentano kipande.
Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie. Jeneza kalipamba mapambo, yupo tayari eti kwa kunizika. Na mie kwake ni kama chambo, ni mda wowote akitaka kunimeza. Penzi letu la miaka miwili mitatu alijapita na hatujakutana kimwili kimwili, na sio kama jogoo pandi mtungi huwa napandana nikimu
Blaza.
Tule tena.
na sio kama jogoo pandi mtungi huwa napandana, nikimuomba taki anachiti. Acha niseme mana
Ndugu yangu, mbona unanichanganya?
Siko sawa kabisa ndugu yangu. Najaribu sana kulazimisha feeling lakini zinakataa.
Lakini ndugu yangu, leo si niambia tunamaliza jambo.
Sawa, lakini sio siku nzuri sana. Yaani siko sawa. Yaani hapa nitajilazimisha, nitakuharibia tu ngoma.
Unajua ndugu yangu, lazima uliweke jambo wazi ili uweze kuwa huru, kwa sababu ukiwa na jambo moyoni unakuwa kama upo kifungoni. Kwa lazima uliweke jambo wazi ili mradi kama la kutatuliwa watu wajue jinsi gani ya kulitatua. Lakini ukisema uweke ukae nalo moyoni mwako utakuwa unakufa taratibu. Hebu niambie ndugu yangu, ni jambo gani ambalo linakutatiza?
Yaani kuna changamoto ambazo nazipitia. Sio vizuri kuziongea kwa sababu ni masuala ya kifamilia.
Changamoto kumbe za kifamilia. Changamoto gani hizo mpaka zinakufanya uwe na stress hivyo?
Shemeji yako ndo chanzo. Kisa tu nilichukua mfanyakazi nikampeleka nyumbani. Basi imekuwa ni vita. Ndani hakuna amani, hakuna furaha kwa sababu ya hilo.
Sasa hilo ndio tatizo la kufanya uwe na stress. Labda nikuulize ndugu yangu, wakati unamchukua huyo mfanyakazi, ulijaribu kumshirikisha mke wako?
Hapana.
Umeona sasa ndugu yangu, hapo ndo ulipofeli. Umeona? Mwanamke ana wivu sana. Kwa hiyo kama wewe ni baba wa nyumbani, lazima uhakikishe mke wako kila jambo unalolifanya Anapaswa kufahamu. Bwana, nimetoka nimeenda kufanya hivi, anafahamu. Nimefanya hivi, nimepita huku, nimefanya hiki na hiki, anapaswa afahamu. Si unanielewa ndugu yangu?
Malesa, lengo langu halikuwa mbaya. Nimekwambia mke wangu kuna baadhi ya vitu ambavyo anashindwa kuvifanya. Yaani kiufupi ni mvivu. Masuala ya usafi, usafi wangu binafsi, nguo zangu, hilo swala lishamshindaga. Ndio maana mshikaji wangu aliponiambia kuna binti ana changamoto, naweza nikamchukua nikakaa naye nyumbani kwa ajili ya kunisaidia kazi, nikaona ni jambo la heri. Lakini nashangaa tu mke wangu, yaani haya mambo ambayo sasa hivi analeta. Ndugu yangu, imefikia hatua mpaka unyumba ananinyima.
Sasa hapo hawezi kukuelewa hata kama ungekuwa ni wewe. Akaenda akamchukua mfanyakazi from nowhere wa kiume kama wewe, akamleta ndani. Nadhani mpaka saizi humo ndani angekuwepo mengine, tungekuwa tunazungumza mengine. Na hapo tena akatumia ustaarabu mkubwa sana, kwa sababu huwezi ukaenda tu kamwokota mtu njiani, twende nyumbani bila mama wa familia. Sasa kuna haja gani ya kuwa yeye mama mwenye nyumba? Ikiwa yote unayafanya huko wewe kwa kufikiria wewe, lazima unapaswa mshirikishe mke wako. Bwana, mke wangu, saizi kuna jambo hili na jambo hili, tunapaswa tuingilie hapa, tutoke hapa.
Unamaanisha nimfukuze mfanyakazi, si ndio?
Hapana, simaanishi kwamba umfukuze, kwa sababu ushafanya mistake ya kwanza, haupaswi tena urudie mistake. Ambacho nachopaswa ufanye saizi, nenda kakae na mke wako, zungumza naye kiundani, mfungue moyo wake, mwambie, muombe kwanza msamaha, mwambie nisamee mke wangu, kwa sababu nilifanya maamuzi bila kukushirikisha, lakini ipo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, naomba ruhusa yako mke wangu. Kwa sababu mimi sina lengo baya, na lengo zuri la kusaidia wewe. Si unanielewa ndugu yangu? Wewe muombe msamaha, bwana, nilikosea, nilifanya maamuzi bila kukushirikisha, lakini nimekaa nimefikiria, pia haipendezi kwa mke wangu, naomba unisamee hivi na hivi na hivi. Atakuelewa. Sasa wewe ndugu yangu unaona kana stress muda wote, hata uongee. Mwisho wa siku utakuja kudondoka.
Wananichanganya. Wananichanganya. Unajua hizi kazi tunatumia sana nguvu, akili.
Yeah, naelewa kaka.
Ukirudi nyumbani at least kuna amani, mambo ya yani mtu akuliwaze. Lakini ukirudi nyumbani kwa moto.
Naelewa.
Sema sawa mwanangu. Wewe kesho mapema njoo mwanangu. Mimi siku ya leo nitumie kurelax akili yangu ikae kidogo vizuri.
Ah, mimi ndo.
Kesho tunaua.
Lakini ile nyimbo yangu ile nyingine naona bado hujamix sasa hizi, muda tu naenda mzee wangu.
Nitaigusa.
Basi ukitulia tulia baadaye basi fanya kuipitia pitia namna gani.
Nitaigusa. Nitaigusa usijali.
Basi sawa ndugu yangu. Kwa hiyo sasa hizi unaenda nyumbani au unabaki studio?
Siwezi kukaa tena studio. Hapa mimi nadhani twende mtaani.
Tuende mtaani.
Pale kwa yule mama muuza matunda.
Kama kawaida yako.
Twende bana.
Mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba ni
Hiyo kazi ndogo mama mkwe. Shida unataka tupike? Tutapika. Na tukishampika ni lazima akae katika hicho chungu. Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Mimi sishindwi na kila kitu. Si unataka tumfunge?
Yaani kila kitu nataka, kila atakachoongea mtoto wangu nataka msikilize. Yaani kila atakachoongea.
Anachokisema mwanao akubali.
Akubali.
Nisikilize. Mkweo tayari tushamweka hapa. Lakini umeiona hii?
Ah, nimeiona nzuri.
Hii inaitwa transformer. Nini?
Transformer.
Hii inatakiwa akafunge katikati ya picha ya mume wake. Alafu aweke chini ya mto anapolala mume wake. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ila hakikisha isionekane na mtu yoyote. Ikionekana inapungua nguvu. Umenielewa?
Nishakuelewa. Nimeshakuelewa.
Sasa hapo unaweza ukaenda, unaweza ukaondoka mama.
Sawa, asante.
Hauagi hauruhusiwi kuaga.
Naukala
Watoto wa 2000 wanaloga sana Na ukala mgima. Watoto wa 2000 wanaloga sana.
Oh, sina hata sentano kipande.
Jamani, jamani. We Mai! Mai! Hem, njoo haraka huku. Hey! Mtoto jamani. We Mai, nini hiki? Nini hiki lakini?
Hamna dada, nilikuwa nafua nguo. Sasa nilisahau kama nimebandika mboga.
Ulikuwa unafuna sasa kama bandika mboga jikoni. Kweli inaingia akilini Mai? Inaingia akilini hiyo? Eh? Umeacha umefungua gesi mwanzo mwisho, gesi inafuka, moshi unafuka nyumba nzima. Serious?
Hamna dada, ni bahati mbaya tu. Yaani nilikuwa nafua nguo za kaka kule. Sasa yaani nilisahau kabisa yani.
Mbona kila siku matatizo juu ya matatizo, matatizo juu ya matatizo lakini? Unataka nini lakini Mai? Haya, umefungulia hivi gesi inawaka, nyumba imelipuka. Nyumba ikilipuka inakuwaje nakuuliza?
Samahani.
Mai. Nyama. Unauza nyama, unajua uchungu wa nyama wewe? Eh? Si ungeuza hata vingine basi, Mai. Nini?
Dada, nisamehe tu, ni bahati mbaya.
Ah! Jamani, jamani, jamani. Kweli Mai, tunaishi hivi? Eh?
Moshi unatoka wapi?
Mama. Mama, unaona kitu alichokifanya huyu binti? Unaona, unaona, kaunguza mboga mama.
Wewe mtoto wewe. Wewe unataka kuunguza nyumba ya watu?
Kaunguza mboga.
Hebu achana naye tu.
Mama, ngoja kwanza. Sasa wewe dawa yako inachemka. Nitamalizana na wewe.
Unaendelea kubishana huyo mtoto mpaka lini? Nyama nyama. Nyama nyama kitu gani? Eh?
Mama ana mauzi yule binti, hujui tu. Ana mauzi sana.
Sasa wewe utaendelea kugombana na yule mtoto mpaka lini? Utapigishana naye makelele mpaka lini? Eh?
Mama ana mauzi. Ana mauzi hujui tu.
Haya mahozi ndio kila siku. Nyama nyama, nyama kitu gani?
Hujui tu.
Ah. Si nilikwambia mimi. Kelele zote zimeisha ndani. Nisikilize. Hii hapa. Hii ndio mwisho wake mume wako kuhangaika. Mama, sikiliza. Ukisikia transformer ndio wewe, si unanielewa? Sasa mume wako sasa sikii. Sasa hapa amekwama. Mama, halafu nisikilize. Unaiweka kwenye picha yake. Au kama ana picha, chukua mtu wake ingiza. Yeye analia. Kwa makini.
Mama, kuhusu hilo usijali. Kuhusu hilo usijali. Kwa hivyo kila kitu kimeisha.
Kila kitu sasa nisikilize tena. Nisikilize. Asije akaiona mtu yoyote. Si unanielewa? Asije akaiona mtu yoyote. Ikionekana hii haina nguvu. Shoga yangu umetupwa. Ficha kama picha yana kama nilivyokuelekeza, weka chini ya mto. Alalie. Ukiona uelewi utajua mwenyewe ndio mkubwa. Ikionekana hii haina nguvu tena.
Mama, mama wewe gwiji, wewe gwiji wa magwiji. Wachawi. Sasa.
Yeah. Oh, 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 oh. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh, Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba.
Samahani
Bila samani.
kaka, mimi jana wakati nafanya usafi ndani,
Ongea, yani mbona kama kuna kitu unacho unataka kusema alafu una kuwa huru, ongea tu, usijali.
yani au basi tu kaka, tuachane nacho. Mimi nakutakia safari njema na kazi njema huko uendapo tu.
Yaani umenisimamisha hapa, unitakie kazi njema.
Hilo tu kakaangu, hamna chingine.
Haya, nashukuru sana. Ushinde salama, sawa?
Aya, asante.
Oh,
Njoo hapa. Njoo, sina kuita au?
oh, yeah.
Mama! Mama! Njoo bwana. Hey.
Eh?
Ongea na binti yako.
Kafanyaje tena?
Ongea na huyu kikaragosi.
Amefanya nini tena?
Hey. Hivi toka lini akatoka hapa na kumsindikiza mume wangu? Eh? Anajua humu ndani mimi namwandaa vipi? Mimi ndio nayempasia nguo, ndio nayempendezesha. Halafu huyu ana mamlaka gani ya kutoka na mume wangu na kwenda kumsindikiza? Una mamlaka gani binti? Sina kuuliza.
Wewe hebu kaa chini, kaa chini. Haya, naomba uniambie kilichokufanya wewe unanyanyua miguu yako mbelenge mbelenge kwenda kumfuata mume wa mwenzio, umetumwa? Au unampenda mume wa mwenzio wewe? Sasa kilichokufanya unanyanyua miguu yako kwenda kumfuata alikuita? Sasa kilichokufanya wewe miguu yako nyetu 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 unamfuata yule mume wa mtu wa nini?
Mama, naona kama unamlemba wewe. Naomba uniambie ni kitu gani kimekufanya utoke hapa na kumsindikiza mume wangu? Wewe una ukaribu gani na mume wangu? Mna mahusiano gani yanayoendelea wewe na mume wangu?
Hatuna mahusiano mimi na Sheikh.
Hamna mahusiano. Ni kitu gani kinachoendelea hapa katikati? Maana naona ukaribu unazidi kuwa mkubwa kila kukicha. Naomba ongea na wewe, naomba uniangalie. Una mahusiano gani na mume wangu? Yule ni mume wangu mimi. Mimi nafanya kazi ya kumwandaa, wewe unafanya kazi ya kumsindikiza. Kwamba mimi nimeshindwa majukumu yangu, si ndio?
Hamna, nisamehe, sirudii.
Kila siku nikusamehe.
Sasa wewe kilichokufanya wewe unanyanyua miguu yako hapo kwenda kumfuata mume wa mwenzio ulifuata nini?
Kila siku nikusamehe. Hey.
Eh?
Nisamehe mama.
Nikusamee kitu gani?
Mama, ngoja nimpe onyo. Mara ya kwanza tulikutimua ndani, mume wangu kakurudisha. Sasa hivi nitakutimua ndani na hakuna kukurudisha. Mimi ndo mwenye nyumba, mimi ndo mama mjengo. Hakuna yoyote atakayeweza kunifanya kitu. Sasa nakwambia, nikuone tena Uko na mume wangu. Nikuone tena kuna uhusiano wowote, ukaribu wowote wewe na mume wangu. Utakuja kunitambua mimi Nasra ni nani, nilizaliwa siku gani, tarehe ngapi, nilizaliwa kwa makusudi gani. Nitakuja kukufanya kitu kibaya, hutakuja kuamini.
Wewe au alikwambia nisindikize? Sasa nisikilize, hebu kasi.
Hamna,
Hebu niangalie, niangalie, niangalie. Kuanzia sasa hivi, mwanzo na mwisho kunyanyua miguu yako unamfuatilia mume wa mtu. Hivi wewe ni mfanyakazi wa ndani au umetumwa wewe? Wewe umetumwa eh?
sijatumwa.
Sasa wakutuma mwambie akome. Unaendelea? Wewe huwezi kuja kumharibia mwanangu maisha hata siku moja, unanisikia wewe? Wewe tena nisikilize nikwambie, niangalie, niangalie. Mimi mwenyewe bosi wako simuogopi. Au nikupe nauli uondoke.
Naomba ondoka. Faster, ondoka.
Mwangalie.
Hey. Halo. Mimi ndo Nasra bwana. Nimezaliwa na mwanamke jasiri.
Mimi na kazi zangu ndani.
Mama, sije kidogo tutete. Ai. Ai, hey. Watu unakula mbona huwa uongei?
Kula ni ibada mke wangu. Unajua hata dini zetu zinatuambia kwamba ukiwa unakula kuna baadhi ya vitu hutakiwi kufanya. Mke wangu. Mai.
Abe.
Vipi mbona sikuoni ukila?
Hamna, mimi nishakula. Nimekula jikoni wakati napika, kwa sasa hivi nishashiba.
Si ni familia bwana. Watu tunakula pamoja kama hivi. Sasa masuala ya kwenda kulia huko jikoni sio vizuri. Na sijirudie. Sawa?
Sawa.
Mume wangu. Si umemwona eh?
Nimeona. Desturi nzuri ni kwamba kama familia tunakaa mezani pamoja tunakula. So huyu hapa anakula kivyake, mwingine anakula kivyake, inakuwa sawa. Sawa Mai.
Sawa.
We Mai, unalia nini? Unalia nini? Kinachokuuliza ni nini? Umeonewa? Alafu sikia, naomba ulie taratibu. Mume wangu leo yupo nyumbani. Asije akasikia kwa niletea matatizo. Tumeelewana? Umeonewa? Mimi nakunyanyasa eh? Sikunyanyasi? Ehe. Sasa kama unyanyaswi, haitakiwi ulie tena, lia taratibu. Slow slow. Sawa, hakula. Haraka haraka, changamka. Changamka, unakulaga hivyo wewe kama nani bibi harusi. Namna hii. Weka kabisa lolote lingie, achana. Tafuna. Sikia, shika ya mwisho. Kula ya mwisho hii. Na ole wako usubutu kumwambia mume wangu kwamba mimi nimekunyima chakula. Kausha vile vile kama mwanzo, sawa? Au kisubutu kumwambia, unajua nitakachokufanya, si unanijua eh? Utakaa kimya eh? Kimya! Nimekwambiaje? Hakuna kulia, hakuna kutoa sauti. Cheka. Cheka. Cheka, cheka hivi. Cheka. Mbao.
Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika, oh Baba.
Unajivuta vuta tu mpaka sasa hivi, muda unakusubiri eh?
Hakuna chochote ambacho umekifanya. Nyumba ni chafu, vyombo ndo kwanza unajifutafuta. Haya, nguo hizi hapo zinakuangalia. Eh?
Sasa dada, mi bado niko naosha vyombo, mbona umeniletea nguo nifue?
Sasa vyombo mimi vinanihusu nini? Hivi Mai, unataka ushindane na mimi sasa bosi wako? Mimi niamke saa 2 na wewe uamke saa 2. Eh?
Mbona
Halafu mgeni akija sasa hivi akatokea, mazingira akakuta machafu hivi, itaonekana mimi ndo mchafu. Halafu kuna msichana wa kazi. Bado unataka mwisho wa mwezi nikulipe mshahara. Nakupa mshahara wa kazi gani sasa? Sasa sikia. Mimi sitaki kujua vyombo utaosha saa ngapi, hizi nguo utafua saa ngapi. Ninachokitaka nikirudi nikute mazingira yote ni masafi. Hapa nje huu uwanja naomba ufagie ung'ae. Hizi nguo naomba ufue na hivyo vyombo naomba uvioshe. Utajua utatumia muda gani mimi sijui. Mimi niko ndani. Nadhani umenielewa.
dada, sabuni hamna, alafu leo maji hayajatoka.
Unasemaje? Aha. Kwa sasa unataka kumbe unamaanisha mimi nitoke hapa niende nikakutekee maji. Nikuletee hapa ili mradi ufanye kazi yako, si ndio? Ndio, ingekuwa sio hivyo Mai, usingeniambia kwa sababu unajua maji tunapoyateka ni wapi. Maji yakikatika hapa nishakuelekeza mahali ambapo tunaenda kuchota. Kisimani ukateka maji ukaleta hapa nyumbani, si ndio tunafanyaga hivyo siku zote? Au unataka unitibue akili zangu asubuhi asubuhi nianze kuongea nionekane mimi na mdomo? Mbona unapenda kunikalaisha asubuhi asubuhi, unapenda kunikela, unapenda tukelane, si ndio?
Dada, naomba unisamehe,
Ela sabuni iko ndani. Mezani kule iko.
Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku na
Mimi ndo hivyo kazini.
Sawa mume wangu, uwe na kazi njema, uwe makini uko uendako.
Vipi lakini nimependeza?
Yes, umependeza, lazima nizingatie mume wangu. Ufike huko videde vianze kukushobokea. Ehe, sitaki.
Hamna bana, niko makini katika hilo.
Focus na kazi.
Sawa.
Unajua mimi nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Kweli. Uwe na kazi njema.
Bye.
Bye.
Ushanipa.
Pole. Bye.
Kwaheri.
Usilalelale mchana, sawa? Hebu ngoja. Wewe. Ina maana kwamba ulivyoinama hapa huoni kama kuna watu wanapita? Eh? Mume wangu. Hivi kweli ni haki? Basi unatuona tumekuja hapa wenye nyumba, toka nenda hata jikoni. Subiri tumalize mazungumzo, halafu uje uendelee na kazi yako. Sisi tunatoka tunakuja tunazungumza, umeganda hapo. Mume wangu anapita, unainama unambongolea. Hujui kama huyu ni mume wa mtu?
lakini mimi sikumiona.
Hukumuona? Alafu binti acha dharau, nitakuzaba sasa hivi. Mimi simwogopi mtu yoyote kwenye hii nyumba.
Basi aishi mke wangu.
Ah, mimi sitaki. Sitaki bwana, mimi sitaki. Eh? Sawa basi mimi ndio nifanye hivi na inama, alafu mimi ndio mfanya kazi, wewe ungejisikiaje? Ah, rudi. Rudi. Ah, bwana rudi.
Haya basi.
Ah, pita. No, nitakuzaba.
Umeridhika.
Sawa.
Haya basi baadaye naondoka.
Ah, mimi sitaki, nakupeleka mwenyewe.
Twende.
Amua mtu mimi.
Wewe.
Dada, mbona umewahi kurudi?
Toka lini ukajali muda wangu wa kurudi?
Hamna, nimeuliza tu.
Na mbona maswali, wewe ni nani?
Sijauliza kwa ubaya lakini.
Anyway, unaweza kuniambia nini umeficha? Mimi nakujua vizuri. Wewe sio mgeni kwangu. Naomba uniambie ni nini ambacho umekificha. Leo sitaki kutumia nguvu.
Mimi? Hamna, mbona sijaficha kitu dada.
Halafu mimi napoongea jambo huwa sibahatishi. Ninapokuuliza swali ujue nina uhakika nalo. Si unanielewa? Tafadhali, nimechoka kupayuka payuka. Leo sitaki kupaza sauti. Naongea na wewe kiustaarabu kabisa na unijibu vizuri bila kugombana. Umeficha nini?
Sijaficha kitu dada, kweli.
Moja. Umeficha nini? Mbili. Usitake nibadilike. Usitake kuiona sura yangu. Nadhani unanijua vizuri. Si unanijua? Niambie umeficha nini? Mai, naongea na wewe kwa mara ya mwisho. Ina maana kwamba mimi ninavyotoka humu ndani, wewe unafanya kazi ya kuchukua vitu na kuficha, si ndio? Kwa mara ya mwisho, mimi naongea kwa mara ya mwisho. Umeficha nini?
Nilikuwa naomba sukari.
Unasemaje? Hii si tumenunua juzi tu. Humu ndani tunaishi watu wanne. Mimi, mume wangu, mama yangu na wewe. Sukari tumenunua juzi nusu. Leo imeisha hivi, kumbe wewe ndio unalamba. Naomba uniangalie. Nisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini. Mai, nitakuja kukufanya kitu kibaya. Hutakuja kuamini kwenye maisha yako. Hivi wewe ni nani? Umetumwa?
Hapana.
Na ni kwangu hutaki kutoka. Mimi sikutaki, sioni faida yoyote ya wewe kuishi humu ndani, lakini hunielewi. Wewe, nitakuja nikuue. Naongea na wewe kwa mara ya mwisho. Unanielewa?
Nakuelewa dada.
Mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha.
Hii nini? Na hiyo tabia umeanza lini ya kwenda kunipekua ndani kwangu?
Amna dada, nilikuwa tunafanya usafi chumbani. Sasa wakati natandika kitanda ndo niliona na nilikuwa nataka nikurudishie kweli tena.
Nimekuja hapa Mai, nimekuuliza umeficha nini, hukutaka kuniambia binti. Na hii umeipata lini?
Juzi.
Juzi. Hujaniambia chochote. Ungekuwa na nia ya kuniambia, ungekusha niambia mpaka sasa hivi. Napoenda kuhifadhi vitu vyangu, unaenda kupekua chumbani kwangu. Wewe ni nani kwenye hii nyumba?
Amna dada, nilikuwa tunaogopa
Naomba uniambie leo nitakuharibu. Leo nitakuharibu. Naomba uniambie. Wewe binti, wewe ni nani kwenye hii nyumba? Umekuja kufanya nini kwenye nyumba yangu?
kazi.
Umekuja kufanya nini? Umekuja kukagua vitu vyangu? Umekuja kuingilia maisha yangu? Nitakuumiza. Nitakuumiza. Sasa nijue vizuri. Mume wangu, mara zote umekuwa ni mtu wa kunihukumu kwa sababu ya huyo mfanyakazi wako. Kila siku amekuwa akifanya vitu vya tofauti humu ndani, na mimi kazi yangu ni kumuonya pale napoona anaenda ndivyo sivyo. Lakini wewe kila anachokwambia unaniona mimi mkosaji, huniamini, unamwamini mtu mwingine kabisa. Na kila siku nimekuwa ni mtu wa kujiuliza kwa nini mume wangu huniamini mimi mkeo, na lala na wewe kitanda kimoja. Tuna share kila kitu, eh?
Kuna muda mpaka najiona labda mimi kuna sehemu labda nimekukosea au kuna vitu navifanya ambavyo havikupendezi, lakini mimi kila ninachojaribu kufanya nafanya kitu ambacho kinaweza kutusaidia sisi, mimi na wewe. Kwa sababu mimi siwezi kufurahi kuona mtu ambaye amekuja from nowhere anakuja kuharibu ndoa yetu, mume wangu, anakuja kuharibu furaha yetu ambayo tumeitengeneza kwa muda mrefu. Humu ndani kumekuwa na vituko kila siku, kila kukicha kunakuja na tukio mpya. Leo amefanya hiki, kesho amefanya hiki. Leo amefanya hiki, kesho amefanya hiki. Mimi kazi yangu ni kumuonya na kukufikishia wewe taarifa, lakini kila tukio unaloliona huangalii kwa upande mwingine. Kazi yako ni kunihukumu na kumsikiliza mtu ambaye amekuja from nowhere, na wakati mimi ni mkeo. Haya, huyu uliokuwa ukimtetea kila siku, uliokuwa kumwamini na kumuona ndo mtu sahihi kwenye hii nyumba. Ukiwepo wewe anajifanya ni mtu mwema. Ukiondoka sisi anatuoneshea makucha yake. Nikikwambia unamtetea. Mume wangu, nadhani unanijua mimi vizuri. Twizy unanijua vizuri. Na mimi na wewe tunavyoishi humu ndani, huwa tunaamini katika Mungu. Kila jambo letu tunalolifanya huwa tunalifanya katika Mungu, mume wangu. Hata kupambana kwetu kunakoona tumesimama hivi, japokuwa ni kidogo, lakini tulipambana kwa kumtegemea nani? Kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hata ulivyonitoa nyumbani kwetu kwa mama yangu, umenitoa kwenye mazingira ambayo ni mazuri ya kumtegemea Mungu. Haya, inakuwaje leo mtu atoke huko from nowhere alikotoka, hatumjui, anakuja kuleta uchawi ndani kwetu?
Ni kweli baba yangu. Mimi nilikuozesha mtoto wangu kwenye maadili ya kidini kabisa. Sasa leo ninavyosikia habari ya hilizi, ina maana mnazungumzia ushirikina. Ushirikina mimi na binti yangu wapi na wapi? Mimi ningeona kwanza ungezungumza na huyu msichana wako akueleze vizuri hiyo hilizi ameitoa wapi.
Sijui ni kitu gani kimemleta kwenye hii nyumba, ametumwa na nani, amekuja kwa lengo gani? Lengo kutufilisi, kugombanisha ndoa yetu, au anataka hiki kijumba chetu, au kuvuruga nini sijui. Mume wangu mimi namkuta jikoni na hilizi. Hilizi. Na hili nalo utasema namuonea.
Mke wangu, hayo ambayo unayazungumza hapa ni ya ukweli na una ushahidi gani?
Hiyo hilizi mume wangu, hiyo hilizi anayo. Kila kitu hapa kitafanyika kwa ushahidi, hakuna kuongea sana.
Mke wangu, lakini mbona mimi namuona huyu binti ni wa kawaida sana. Namuona ana tabia nzuri, mcha Mungu. Haya masuala ya ushirikina yani imekuwa kuwaje?
Huyu hana upole wowote. Huyu ni shetani. Wewe, naomba utoe hiyo hilizi. Toa hilizi binti, toa hilizi weka hapa.
Toa hilizi weka hapo.
Ona ngoma hiyo.
Shida hiyo.
Tatizo.
Msikusogezee. Wewe, wewe unashika hilizi.
Sasa hivi mama, sasa hivi anajifanya kufanya fanya hivi muoga muoga. Wakati ulipokuwa unaenda kuitafuta huko kwa mganga, huku unaogopa. Sasa hivi unajifanya eti kulemba lemba. Umeona bomu hilo? Sema tena namuonea. Taratibu, usikute ndo bomu lako hilo.
Mai,
Be kaka.
hii hilizi ni ya kwako?
Ni ya kwake mume wangu.
Usiongee mke wangu. Naomba uniambie ukweli, hii hilizi ni ya kwako?
Ndiyo, ni ya kwangu.
Jamani, jamani. Unataka nini? Mbona sisi tunakufanyia vitu vizuri tu. Jamani, jamani, jamani. Nimekukosea nini binti? Mume wangu. Umeona sasa? Kila siku unanilaumu mimi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Pole sana mume wangu. Sasa unaenda wapi baba? Mume wangu.
Nasla we. We binti, kwanza ongea shoga yangu. Nipe mkono basi. Pokea mkono mama, salamu hii. Urafiki. Hutaki urafiki na mimi? Hey, shoga yangu leo umecheza kama Pele. Kuanzia leo utakuwa shoga yangu. Umejua kunifurahisha sana. Ungesubutu tu kuongea pale. Hey, kila kitu kikibadilika. Nadhani unanijua vizuri. Hongera kwa hilo. Sasa sikia, tena nisikilize kwa makini. Tega sikio lako hili, sikia vizuri. Sijui tunaelewana? Ole wako usubutu kutoa mdomo wako, huu mdomo wako ufunge zipu. Ole wako nyenyua kinywa chako uende ukamwambie mume wangu kwamba hii hilizi umekuta ndani kwangu. Binti, nitakachokufanya unanijua. Na mazoea tena ya kufuatana fuatana na mume wangu naomba iishi. Fanya kilichokuleta. Hapa tutakuwa marafiki wazuri tu. Mpaka pale utakapoamua wenyewe kuondoka. Kwa hili. Kwa leo umenifurahisha. Sasa sikia, naomba uondoke sasa hivi. Shika, unamwachia nani laana yako hii? Shika basi. Bado umezubaa, toka uondoke. Ala.
Unavyoniona natetemeka hapa.
Kwa nini tena?
Wewe ilizi umeiwekaje mpaka anaiona huyu? Anaisha nguvu.
Afu kweli? Afu na mimi nika mjinga nafurahi kumbe tayari tushaharibu. Sasa mama, hata hapo tunafanyaje?
Niachie mimi.
Mama, hapa itabidi tutafute mbinu nyingine. Mimi unajua kabisa mimi nia yangu mume wangu anipende, sio kitu kingine. Basi.
Niachie mimi tena.
Manase, sasa hivi nitakuwa makini.
Yaani hapa najisikia roho inadunda hatari.
Ila tumecheza vizuri hapa.
Unajua bwana hajiamini.
Hajiamini hapa tayari tushamshe yule pale tushamtengeza mtego. Yaani sasa hivi hampendi tena. Unafikia hata wewe uone alivyoondoka hapa. Yaani sasa hivi na play part mimi vizuri.
Kaka, naomba unisamehe. Mimi najua nimekukosea, lakini haikuwa nia yangu. Mimi naomba unisamehe tu, na nakuahidi sitorudia tena. Ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Unahitaji nikusamehe kwa kitu ambacho wewe mwenyewe umesema ni cha kwako. Unajua nini Mai? Wakati nakutana na wewe niliamini kabisa ni binti ambaye ukija hapa nyumbani utakuja kusaidia vitu vingi sana. Lakini pia niliamini kukuchukua wewe itakuwa ni njia pia ya kuweza kukusaidia kutokana na changamoto ambazo uliniambia unazo. Lakini naona nimekuwa tofauti. Sikutegemea kwa binti mdogo kama wewe kama unaweza kujihusisha na masuala ya kishirikina.
Hamna kakangu, sio hivyo unavyofikiria. Yaani unavyofikiria ni tofauti kabisa na ilivyotokea. Lakini mimi naomba tu unipe nafasi nyingine unisamehe. Na kuahidi sitokukwaza kwa jambo lolote lile kakangu. Nakuomba nisitorudia tena kakaangu. Mimi nakuahidi nitakuwa mstaarabu kama unavyotaka. Naomba tu usinifukuze kaka.
Kiukweli ni kwamba umenivunja moyo sana. Na hii inayokupa ni nafasi ya mwisho. Endapo itajirudia tena, utaona upande wa pili wa sura yangu.
Kaa. Una mamlaka gani ya kulala nyumbani kwangu? Sasa hivi mchana unalala. Wewe ni nani?
Amna dada, nilipitiwa tu bahati mbaya.
Ulipitiwa bahati mbaya? Eh? Yaani mimi bosi wako sijapata hata muda wa kulala. Wewe mfanyakazi unalala tena kwenye sofa yangu. Kweli? Unajua ni shilingi ngapi? Sasa hivi saa ngapi? Sina kuuliza sasa hivi saa ngapi?
Saa 10 kasoro.
Saa 10 kasoro. Saa 10 kasoro wewe unalala. Tena usingizi kabisa, una relax. Mimi ndani sijalala, niko macho. Wewe mfanyakazi unalala. Umekuja kulala hapa?
Basi dada, ngoja mimi niende nikapikia haraka haraka.
Kila rahisi wewe tulia. Mbona kutoka hapa kwenda kupika muda wote huo? Au unataka mimi nitoke hapa niende nikakupikia wewe? Eh? Sasa wewe naona unataka kunipanda kichwani. Kadri siku zinavyozidi kwenda naona unataka kunizoea. Okay, sasa. Mama! Mana!
Akuja.
Una makwazo. Hivi unajua unanikwaza sana wewe.
Dada, ni kichwa kilikuwa kinaniuma sasa.
Kichwa kilikuwa kinaniuma. Kwa hiyo kama kichwa kinakuuma. Mana. Mama.
Nimekucha.
Hivi umndani toka asubuhi umekula?
Sija.
Hauna njaa?
Njaa nayo inaniuma.
Sasa humu ndani kuna kila kitu. Kuna unga, kuna mchele, kuna mboga kwenye friji, kuna kila kitu. Lakini mpaka sasa hivi hatujala chakula kwa sababu ya huyu mpuzi. Kalala hapa kwenye sofa usingizi kabisa mulwa. Hajui kama kuna kupika, hajui kama kuna watu wanahitaji kula tena mabosi zake, yeye amelala amerelax. Hivi mama, nikimpiga nitasema nimemwonea?
Wala hujamuonea.
Nikimfukuza nitakuwa nimemwonea?
Hujamuonea.
Ehe. Sasa wewe sogea hapa. Mimi sina haki ya kukufuata wewe. Wewe ndio unapaswa unifuate mimi. Sogea hapa. Nakwambia sogea, sogea mjinga wewe. Naomba uniangalie. Sasa leo hii ni masikio yako ambayo haisikii. Kaa vizuri. Wewe, hii masikio yako ambayo haisikii. Wewe mpaka sasa hivi mimi nakwambia kila siku nafanya kazi ya kukuelekeza humu ndani, nafanya kazi.
Kwanza nilikuwa nalala. Raha gani ya kulala wewe?
Kuna maisha gani ya kulala wewe? Kuna raha gani ya kulala mjinga mkubwa wewe? Nenda kapike huko. Muone kwanza. Ala. Wewe unataka kuniingilia sana eh? Unataka kunizoea kunipoa.
Sasa wewe unaendelea kubishana naye. Wewe unashinda kwenda kupika mwenyewe. Pika.
Sina muda ya kuongea.
Hauna muda kuongea na muda wa kupika pia hauna.
Ili nifubae.
Kupika chakula unafubaa mwanangu. Kwa hiyo mtoto kila siku akusaidia, akupikie, akutandike kitanda. Unakumbuka alienda kutandika kitanda chako alikuta nini? Sikuta ilizi. Sasa endelea kukaa hivyo, kila kitu akusaidie. Kupika pia akusaidie. Wewe kaa hivyo hivyo kapike
Mama, sitaki kuongea basi naomba uniache leo, sijisikii kuongea, sina mudi mimi. Niache.
Basi ngoja nikapike mwenyewe. Acha nikapike chakula changu tu.
Nenda. Twizy mume wangu. Mbona kama umekaa na mawazo, uongee chochote, au kwa sababu ya lile tukio lilotokea? Sikiza nikwambie. Mimi simchukii Mai. Nampenda sana kama mdogo wangu. Kwa sababu hata mimi pia na wadogo zangu nyumbani. Na ukizingatia mimi sijatokea kwenye maisha ya kishua, hapana. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa namuonya kama mdogo wangu. Tatizo unanielewa tofauti. Labda huenda unaelewa hivyo kutokana na mazingira ambayo huwa unanikuta naye. Ila mimi nampenda sana Mai na natamani niishi naye, tuishi wote, nimfanyie vitu vingi vizuri. Mimi simchukii.
Simchukii kabisa.
Mke wangu, kiukweli ni kwamba hiki kitendo ambacho Mike akifanya kimenidisappoint sana. Nilitokea kumwamini sana huyu binti. Niliahidi sana kumsaidia huyu binti. Amenivunja moyo sana. Lakini mke wangu, mimi naamini kabisa kwamba umelelewa katika misingi ya dini.
Ni kweli mume wangu, mimi siwezi jua, sio kwamba namchukia, lakini kwa hali hii aliyoifanya sasa hivi, huwezi jua na nia gani na sisi. Tafadhali naomba ufikirie hilo. Kama ikiwezekana, mume wangu tumrudishe tu nyumbani kwao.
Hebu tumsamehe, alafu tumpe last chance. Ikitokea tena akafanya tofauti, basi tuweze kuchukua huo uamuzi ambao tunafikiria kufanya sasa hivi. Huyu ni mdogo wetu. Hebu tujaribu basi kumlea na kumvumilia. Ikitokea tena akafanya kitu kama hiki, basi tutamfukuza. Sawa.
Basi sawa. Mume wangu, ndo nalala baba. Baby. Jamani. Ndo kwa hiyo ndo leo sinani au?
Usiku mwema wewe.
Bye bye. Bye.
Samahani kaka, mi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Najua jana tuliongea, lakini nahisi hukunisamehe kutoka moyoni. Mimi naomba tu unisamehe, maana sisi sote ni binadamu na tuna mapungufu pia, tunakosea. Na hata ile swala lilotokea jana, naomba tu unisamehe. Mimi nakuahidi hutakuja kusikia malalamiko yoyote tena yanayonihusu mimi. Hivyo yani, naomba tu unisamehe.
Umemaliza?
Hamna kaka. Sasa yaani usiniwekee kinyongo. Mimi najua nimekosea sawa. Ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Maana ukiachana na mama na dada, wewe ndio mtu wangu wa karibu ambao nimekuzoea. Na isitoshe wewe ndio ulinileta hapa. Bila wewe mimi nisingekuwa hapa na wala nisingekutana na watu ambao tunaishi nao. Mimi naomba tu nisamehe kakangu. Najua nimefanya makosa, lakini mimi nakuahidi hutosikia kosa lolote kuhusu mimi. Tuishi tu kama zamani. Usiniwekee kinyongo.
Sasa wanko bwana, mimi bwana nikasema nitoke nyumbani nije huku da. Nitamani sana kuja kwako kutazama familia na nini, lakini sasa biashara zangu hizi bwana, mambo muda umenikataa. Nikaona tu nikucheki hapa haraka haraka nije ofisini kwako hapa. Mashallah, ofisi yako nzuri, si haba.
Anko, Mungu ni mwema. Amenipambania mpaka hapa.
Kwa kweli. Vipi familia iko vizuri?
Ya, ila kuhusiana na masuala ya kifamilia, namshukuru Mungu, tuna afya njema, tuko salama, lakini anko, kuna changamoto nazipitia.
Ndio. Changamoto.
Yes, changamoto anko. Yaani lakini ndo maisha. Unajua nini anko? Nyumbani pale bana nilipeleka mfanyakazi.
Mdada wa kazi.
Mdada wa kazi. Sasa tangia nimepeleka yule mdada wa kazi, Kiukweli maisha pale nyumbani yani yalibadilika. Kukawa tena amani hamna, yani ugomvi, sielewani na mke wangu. Kisa tu anadai kwamba yule dada, yule mfanyakazi ni mzuri kuliko yeye. Yani inastaabisha sana.
Anko. Ehe.
Anko, ndo maisha lakini unajua nimejitahidi sana kumvumilia mke wangu, nikawa naamini kwamba atasumbua lakini atakuwa sawa.
Eh.
Lakini kumbe niliwaza tofauti yangu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, yani mke wangu ndo anazidi, yani anavuruga kabisa amani.
Kwa hiyo changamoto yake nini sasa huyu dada?
Hapo anko. Changamoto ambayo ipo anko, jana yule msichana wa kazi tumemkuta na hirizi.
Umemuona naweka au yaani umemuona kwenye mazingira gani?
Yani anko, sio kumuona tu, nimeitisha kikao cha familia akiwa nayo mkononi. Namuuliza, akasema ni ya kwake.
Huyo mdada wa kazi.
Unajua ilinishangaza sana, sikutegemea kwa jinsi alivyo. Ingawa upande mwingine roho yangu inaniambia kama kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu namjua vizuri mke wangu.
Kwa nini?
Najaribu kukumbuka kuna shida moja ilitokea siku moja nyumbani. Yule mdada wa kazi alijaribu kumtetea
Anamtetea nani sasa? Mke wako.
mke wangu. Yaani nilimkuta kabisa ananyanyaswa. Nilipofanya action ya kumchukua mke wangu lengo nimfunze, dada wa kazi akaja akawa anamtetea. Kwa hiyo hata hili ambalo linaendelea, yani ni kweli kakubali kama ile hirizi ni ya kwake, lakini kuna nafsi nyingine inaniambia hapana, anko, huu mchezo
Kumbe unakataa sio ya dada wa kazi, ni ya mke wako.
nahisi ni ya mke wangu.
Kwa hiyo maamuzi gani sasa unataka kuchukua?
Anko, uamuzi ambao mimi nafikiria, unajua mpaka sasa hivi sijui nimfukuze au niendelee kukaa naye. Anko, yule binti anahitaji msaada. Yaani alivyokuja pale nyumbani, jinsi nilivyoongea naye, anaonekana kabisa ni mtu ambaye anahitaji kusaidiwa.
Sasa bwana anko, mimi anko sio mzee sana lakini kijana kidogo kama wewe. Lakini mimi unajua mimi nina wake wawili. Nina experience. Anko, ndoa ni uvumilivu. Ndoa inakutanisha watu hawa, mke na mwanamume. Kila mmoja amelelewa na familia yake. Sisi wetu tunajua tabia ambazo tumekulia nyumbani kwa dada yangu na shemeji yangu.
Ndiyo anko.
Lakini pia huyo mkeo ana malezi yake ambayo sisi hatuyajui.
Kweli.
Maana yake nini? Kila mtu ana tabia yake hapo. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo ni kuvumiliana. Ingawa vitu vingine unavumilia, lakini ukifika wakati inabidi mtu umwambie ukweli kwamba mke wangu hiki na hiki si sawa. Ila sasa kutokana na hilo masuala hayo ya kishirikina hayo, hilo ni jambo kubwa sana. Sasa nafikiri mimi kwa kukushauri wewe, mimi nikikushauri wewe nitakutetea. Wewe mimi anko wangu, sitaki uumie.
Ndiyo anko.
Jaribu ufanye mpango uende kwa wazazi wao kaongee naye mguu kwa mguu.
Unamaanisha nisafiri anko niende mkoani?
Kama inawezekana, kama haiwezekani basi waite waje Dar es Salaam. Uzungumze nao mbele ya mtoto wao na muyaongee, muyaweke wazi. Maamuzi atakayotoka hapo wazazi wanajua. Kuliko mimi kukaa na wewe na mkeo tu, kaa na wazazi wake.
Hapo umenena anko. Hapo umenena.
Wazazi wake ndio wataamua, itakuwa nafasi yako ni kwenye mzani sawa tu.
Sawa. Vipi? Umekuja na ndizi au mchele?
Ndizi bwanangu, sikudanganya yangu mbaya. Hilo hapa nasikiliza nauli kwako.
Haina shida anko. Nitakuzingatia katika hilo.
Basi sawa, mimi nitashukuru.
Haya.
Bwana.
Happy wa Mipango Red Heart.
Jambo, natumaini mzima sana. Nimejaribu kutafuta mara kadhaa kadhaa. Mimi nimerudi sasa hivi niko Tanzania. Kama inawezekana nipate nafasi ya